Huwezi ukasema wachezaji ni mbinu, sawa eh? Wametuzidi mbinu, umeelewa? Ni bahati ilikuwa kwao, kwa sababu mpira ni mchezo wa bahati na vile vile unaweza ukawa uko vizuri kwenye mbinu, ukawa vizuri kwenye yani tactics zote, wachezaji wakawa wako vizuri, lakini katika kupata bahati ya kupachika bao ikakosekana. Ndicho kilichotokea jana. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ukamlaumu mtu, ukalaumu wachezaji au ukalaumu benchi la ufundi au ukalaumu viongozi. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, ingawa kwa hawa mashabiki wetu hawa, yani wao wanataka timu ikishafungwa tu tayari lazima wewe kama influencer aidha uchague upande, walaumu viongozi au walaumu wachezaji au ulaumu nini benchi la ufundi. Lakini kikubwa ninachokiona mimi, wachezaji wetu hawakuwa na bahati ya kupachika nini, ya kupachika magoli.
Ni kwa nini pengine walishindwa kutumia vyema nafasi ambazo walizipata?
Wachezaji hawa ndio wanaotumia nafasi, wachezaji hawa sawa, ndio wametufikisha hapa tulipo, sawa. Huyo huyo Mpanzu aliyekosa nafasi jana ndiye aliyetufungia goli na Gaborone kule ugenini, umeelewa eh? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tayari umlaumu kwa kukosa goli kwa mechi ya nini, mechi ya jana. Na magoli kama yale wanakosa wachezaji wengi. Chinchazi au ameshakosa goli kama lile, sawa eh? Ameshakosa goli kama lile, kashapiga chenga mpaka kipa, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuplace mpira ukafanya nini, ukatoka nje. Fernando Torres alishafanya hivi vile vile, kapiga chenga mpaka kipa, sawa eh? Kashindwa kuingiza mpira nini, mpira golini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya vinatokea. Nikupe mfano bora, Dube watu walikuwa wanampigia kelele afunge afunge, lakini mwisho wa siku Yanga amepata pointi 3 zimetoka kwenye miguu ya nani?
Ndio.
Huu ndo mpira sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira ndo uko hivi, yule unayemtarajia anaweza akakupa kitu, anaweza asiamke vizuri asikupe kitu. Yaani mpira ndivyo ulivyo, lakini kukaa moja kwa moja kwenye lawama, watu wengi wanamlalamikia mwalimu kwamba kwa nini hakuanza na striker. Sawa? Zile ni sababu za kiufundi, unatakiwa ujue mpira mno. Sawa eh? Sisi tuna video analysis. Si umeelewa? Ile ndo kazi yake, na maana yeye kuna kazi ameifanya katika kuwasoma Petro Atletico ni timu ya aina gani, alafu anakuja kwa mwalimu, anamshauri mwalimu, bwana, timu icheze hivi kutokana na Petro ako hivi ako hivi ako hivi. Kwa akili ya kawaida, kwa watu wanaofuatilia Petro, Petro ana tabia ya kucheza man to man. Si umeelewa? Ina maana wana uwezo wa kukaa na mchezaji, yani wanakaba, wana uwezo wa kukaba mchezaji mmoja, yani mmoja kwa mmoja. Ndio mpira wanaocheza wale jamaa. Sasa ili ucheze na mtu kwa mwenye staili ya ukabaji wa design hii, unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uwe unahama position. Leo uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa. Ndio unaweza ukacheza na Petro Atletico. Na ndio maana hata ukiangalia Simba hatukumsimamisha standing striker. Ukimsimamisha Soa au Mkwala, ina maana ni wachezaji ambao wangekuwa wanakabika kirahisi kwa sababu wale wanakaba man to man. Sio, umeelewa? Ndio maana leo pale hakuanza na striker, akaanza na Mutale, Joshua Mutale aze striker force number 9. Sio, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Mutale sawa, kutokana na mwili wake kwanza simple, sawa, kuhama, yani kutoka position moja kwenda position nyingine, ndio Mutale alivyo. Ukienda vile vile Mpanzu ana uwezo wa kuhama kutoka position moja kwenda nyingine. Morris Abraham ndio maana ameanza na viungo watupu kwa sababu wale wana uwezo wa kushift. Uwezo wa kaba man to man. Na ndio maana umeona timu mara ya kwanza imecheza na imetengeneza nafasi clear chance tatu. Moja ile amekosa Morris Abraham, amegongesha mwamba, moja Mpanzu na moja vile vile Morris Abraham. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu nini? Ukamlaumu mwalimu kwa sababu ile ni tactical analysis, kwa sababu haya mashindano kumbuka yanakutana vilabu vikubwa na wachezaji na yenye wachezaji wakubwa na yenye walimu wakubwa, walimu ambao wanatoa mbinu kwa wachezaji wao, wachezaji wanaenda kuzinterpret zile mbinu katika kuzitumia ili waweze kupata nini matokeo. Kwa hiyo mwalimu ina maana na yule video analysis wetu ndio waliofanya kazi hii na kugundua kwamba tutakiwi tuwe tusimamishe standing striker. Na ukitaka kuligundua hilo, angalia timu ilivyocheza mara kwanza wakati haina striker. Hapo angalia mara ya pili baada ya kuingia ma striker. So aliingia ma striker wawili walifanya nini? Hawakupiga shoot on target hata moja. Kwa sababu gani? Mkwala hakuonekana wala Mutale nani so hakuonekana. Kwa nini? Kwa sababu wale wanakaba man to man. Tena ndio ikawa mbaya zaidi, wale mabeki wao wakawa free, sasa wanafanya nini? Wanapandisha mashambulizi juu. Lakini yuko wakati yuko Joshua Mutale pamoja na Mpanzu, wale walishindwa kupanda kwa sababu hawa watu wawili hao wanahama position, kwa hiyo wale wanashindwa kuwakaba. Kwa hiyo matokeo yake Unakuta wale mabeki wanakuwa wamefanya nini? Wametulia katika nini? Katika position zao, wakati sisi wachezaji wetu wanakuwa wanafanya nini? Wana move.
Ni kwa nini sasa Simba walishindwa kuvunja ile safu ya ulinzi ya klabu ya Petro Atletico?
Unaposema kwamba Simba ameshindwa kuvunja, nitakuwa sikuelewi. Na ndio maana zimetengenezwa nafasi na watu wamekosa. Morris Abraham amegongesha mwamba, Mpanzu amepiga chenga mpaka kipa. Amebakia yeye na goli, ameshindwa kufunga. Ni siku mbaya tu kazini kwa Mpanzu jana na kwa Morris Abraham.
Ni kwa nini sasa watu
Lakini nafasi zimetengenezwa na ndio maana wale wamefanya nini? Wamepitika mpaka tumeingia ndani ya box yao. Simba ameingia kwenye box yao wale mara 6. Sasa hapo unasemaje kwamba wameshindwa kuwafungua? Tumewafungua. Hatukuwa na siku nzuri kazini katika upatikaji wa mabao.
Pengine kipigo hichi kinaathiri nini kwenye mechi ya
Akiwezi kikasiri kitu, mechi ziko 6. Na niwakumbushe wana Simba, niwakumbushe wana Simba na watu wa mpira.
Mmeacha pointi 3
Simba alishafungwa mechi 2.
wapi?
Sio umeelewa? Misimu miwili nyuma Simba alishafungwa mechi 2. Kundi letu lilikuwa Raja Casablanca, ilikuwa Vipers, alikuwepo Simba, alikuwa na Horoya Athletic Club. Simba tulianza na Horoya Athletic Club kwao. Sio umeelewa? Sisahau ile tarehe 8. Simba tuna mwezi wa 9 tulifungwa chuma moja kule, 1-0. Umeelewa? Tukarudi hapa tukakutana na Raja tukasema kwa Mkapa atoki mtu, tukachezea chuma 3. Tukawa tumefungwa mechi 2 goli 4. Simba ana pointi ana goli. Si umeelewa? Wakati huo Raja ana pointi 6. Si umeelewa? Ana goli 7. Si umeelewa? Anamfuatia Horoya Athletic Club ana pointi 5. Simba anaanza mashindano. Raja anaenda kucheza, anaenda kupindua na Horoya Athletic Club. Simba tunaenda kupindua na Vipers. Vipers ya Uganda tunaenda pale tunamfunga 1-0. Vipers iliyokuwa bora. Si umeelewa? Tunawafunga 1-0, goli anafunga Enock Inonga. Tunakuja hapa tunafunga tena goli 1-0. Umeelewa? Tukapata pointi ngapi? 6 na goli 2. Tukawa nafasi ya pili. Horoya Athletic Club nafasi ya tatu, wa kwanza Raja na pointi 10. Kashafuzu. Si umeelewa? Fainali ikaja kuchezwa hapa, tunaenda na Raja kule tunapigwa tena chuma 3. Tunageuza tunarudi hapa. Tunamsubiri Horoya Athletic Club fainali. Atakayeshinda anakwenda wapi? Yeye anatakiwa apate sare, sisi tushinde. Mwisho wa siku Horoya Athletic Club alikula chuma 7. Simba huyo anafuzu na pointi 9. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwa Simba. Si umeelewa? Simba huyo huyo mechi na Wydad tulianza hapa, tulitoa sare, tulikuwa kundi moja na Wydad, tulitoa sare hapa na ASEC Mimosas. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku tukaja tukafuzu. Yaani Simba ndio ilivyo. Simba wanachokifanya kilichopotea nyumbani kinaenda kutafutwa ugenini. Hii ndio slogan ya Simba.
Sasa mnaenda kimazoea sasa.
Sio kimazoea, ndio mashindano ya klabu bingwa wanapochezwa. Ukipoteza nyumbani nenda kakisaki ugenini. Yaani mtoto akikosa chakula nyumbani anatakiwa akakitafuta ugenini. Alafu nikwambie kitu kimoja, unajua sisi watu wa dini tuna kitu kimoja.